Kiongozi mwandamizi kwenye klabu ya Wananchi Abbas Tarimba pia aliweza kutoa hofu kwa mashabiki wa klabu ya Wananchi, lakini pia alizidi kuwaomba kwamba tayari kuna chuma ambacho kitasaidiana na Yao Kouassi Attohoula. Huyu ni Chadrack Boka, of course anatokea kwenye klabu ya FC Lipopo, na kwa wale wana DRC Congo, yani ni nafasi ambayo wamekuwa wakimwamini sana Chadrack Boka, lakini pia hata kwenye kikosi pia cha DRC Congo alikuwa substitute, lakini pia amekuwa miongoni mwa timu ya taifa ikiweza kumuita akiwa anatokea benchi. Sasa ikifika wakati ambapo paka timu ya taifa ya DRC Congo inaheshimu mchango wako, basi bila shaka yani kwa klabu ya Wananchi ni nafasi pekee sana ambayo inabidi idhihirishe kwamba yani ukiachana kwamba kwa Joyce Lomalisa ambaye kwa klabu ya Wananchi tayari imeweza kufanya makubaliano ya kuto kuongeza mkataba, basi pia kumpata beki kisiki, beki ambaye mwenye umri wa miaka 28, yani ni nafasi pekee sana kwa Chadrack Boka kuweza kuwadhihirishia wananchi kwamba yani tayari pia ni nafasi ambayo anaweza akaionyesha, pia akafanya kabisa kwamba wananchi waweze kuwa katika ile raha ya hali ya juu sana. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kumpata mchezaji ambaye amekuwepo pia na ball control nzuri kama ya Joyce Lomalisa, basi bila shaka unaambiwa kwa chaguo la Amos Tarimba ambaye pia amekuwa ni kiongozi mwandamizi wa CRDB, lakini pia wa SportPesa, lakini pia akiwa moja ya kiongozi ambaye amekuwa akijaribu kabisa kuweza kuonyesha ile love kabisa, kuhakikisha kabisa kwamba wachezaji wanaopatikana anakuwa pia ni miongoni mwa ile nafasi ya kuweza kutoa alama yake. Basi bila shaka ni kwa Chadrack Boka ambaye anatokea kwenye klabu ya FC Lipopo. Basi bila shaka nafikiri ni swala la muda tu kwa wachezaji kipindi cha usajili.